Tunamshukuru Mungu sana kwa jioni ya leo tena ambayo ametupatia baraka na neema ya kuweza kuhudhuria katika vipindi hivi. Niwakaribishe wote katika mfululizo wa vipindi vyetu hivi. Na siku ya leo tuna somo ambalo linasema mgogoro wa jinsia mbili. Mgogoro wa jinsia mbili. Hebu niseme maneno haya machache kabla ya kuanza somo hili. Inapokuja kwenye hoja ya ndoa, unapoingia kwenye ndoa, tulianza mwanzoni namna unavyoingia, ufanye vitu gani, angalau ni summary kidogo. Lakini unapoingia kwenye ndoa, kuna kitu cha muhimu sana kukiacha, kinaitwa ubinafsi. Yaani kila mahusiano ambayo unaingia kuna cha kupoteza na cha kuongeza. Sasa unapoingia kwenye ndoa, maamuzi yoyote unayoyafanya, usijifikirie wewe mwenyewe, fikiria na wengine pia. Fikiria kwamba yana matokeo chanya au hasi kwa watoto wako, kwa mume wako, kwa mke wako, kwa ndugu jamaa na marafiki. Kama wote katika ndoa tukiwa na mtazamo wa kuona ya kwamba maamuzi yangu yanaweza kuleta madhara au faida kwa wale ambao wananizunguka, tungekuwa makini sana kwa kila tunachokiamua. Sina maana ya kwamba hutafanya makosa, we ni binadamu, kukosea kupo, lakini hata kuomba radhi ujue kunaleta faida kwa wale ambao umewaumiza. Mgogoro wa jinsia mbili. Huu ni mgogoro ambao umekuwepo kwa muda mrefu. Naposema jinsia mbili, watu wanadhani huenda ninaongea juu ya watu ambao wanazaliwa wakiwa na jinsia mbili. Hapana, sio maana yangu. Ijapokuwa ni kweli kuna kundi hili ambalo limesahaulika sana, ambalo wanazaliwa na hii changamoto, nao inabidi waangaliwe waweze kusaidiwa. Lakini leo ninaongelea habari ya mume na mke katika mgogoro wa kuendesha ndoa au familia. Ni mgogoro wa kudumu ambao umeendelea kuwepo. Lakini kumbukeni wakati nimeanza na jana pia nimekazia sana ya kwamba ukihitaji mambo ya kwako katika ndoa na familia yawe sawa sawa, rudi katika kitabu cha maelekezo. Niwaulizeni mlioko hapa, ni kitabu gani cha maelekezo ambacho kina kila kitu kuhusu ndoa yetu? Kinaitwaje? Biblia. Biblia ndicho kitabu pekee ambacho kina maelekezo ya nini kifanyike, nini kisifanyike. Kwenye kitabu cha Mwanzo sura ile ya kwanza fungu lile la 26 kuna maneno haya: Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Kama wewe unafuatilia lugha na mwalimu wako wa lugha hakufanya vibaya au wewe hukufanya vibaya kwenye lugha, ni kana kwamba hili fungu lina makosa ya kisarufi. Walimu wa Kiswahili mtanisaidia, maana mimi sio mtaalamu wa Kiswahili. Kwa hiyo kuna maeneo ambayo huenda sitatamka sawa sawa, lakini mtanisaidia. Hebu twende vizuri. Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu. Ninawaulizeni, neno mtu ni wingi au ni umoja? Neno mtu ni wingi au ni umoja? Ni umoja, eh? Na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale. Ni wingi au ni umoja? Kwa hiyo anaumbwa mtu lakini wakatawale. Umeona kama kuna makosa fulani ya kisarufi hapo, lakini haijakosewa. Sasa twende katika lugha ya mkoloni kidogo. Kwenye lugha ya mkoloni, andiko hilo hilo kwenye Biblia tunaita Union Version, anasema, and God said, let us make man in our image, man after our likeness, and let them have dominion. Let them. Amerudi kwenye wingi, lakini kule ni man mmoja. Sasa kuna mkanganyo hapa ambao unatakiwa uweze kuutatua leo. Mungu anaposema na tufanye mtu, ndani yake anamaanisha mwanamume na mwanamke ndio wanaitwa mtu. Haleluya. Haleluya.
Kwa hiyo Mungu anaposema na tufanye mtu kwa mfano wetu, mwanamume na mwanamke ndiye ambaye anaitwa mtu, wote ukiwachanganya pamoja. Fungu la 27, Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Kumbe huyu mtu anayetajwa hapa ni mwanamume na mwanamke. Kwa kuna baadhi ya watu wanaona kama vile mwanamke sio mtu, mwanamke sio mtu wanavyofikiri wao, lakini sio kweli. 28, Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kutiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Kuna vitu kadhaa nahitaji uvichukue kwenye akili yako hapa, sikiliza kwa makini. Wote wawili ni watu au wote wawili ni mtu. Haleluya. Wote waliumbwa na Mungu. Mfanano huo, wote waliumbwa na Mungu, wote waliumbwa kwa mfano wa Mungu, wote walibarikiwa. Waliumbwa nyakati tofauti, lakini siku moja. Wana jinsia tofauti kwa lengo la uzazi. Wana majukumu tofauti, lakini yanayojenga kila mmoja. Haleluya. Kiukweli ukiangalia vizuri hawa dada zangu waliokaa hapa, ukawauliza katika mioyo yao bila unafiki, ni nani anayependa kuamka kila siku asubuhi aende kazini arudi jioni saa 12, saa 3, saa 4, amwachie mwingine kulea watoto wake? Hawapendi hicho kitu. Wanafanya tu ili basi. Hebu mtazame jirani yako, mwambie umesikia? Yaani hawa walioko hapa wadada wote ukawauliza, yani ikatokea bingo likakushukia, ukamwambia kaa nyumbani, kazi yako ni kulea, watajisikiaje? Atakwambia raha. Lakini sasa mwanamume yeye kwa asili, mwanaume yeyote, mwanamume asipofanya kazi anaishiwa hata kifikra, maana ameumbwa kufanya kazi. Sasa sikiliza haya, wana wajibu tofauti. Pamoja na kwamba misukumo ya kisasa, nimesema misukumo ya kisasa inajaribu kumweka mwanamke katika majukumu sawa na mwanamume, lakini maumbile yenyewe, Paulo anasema hata hayo maumbile yenyewe hayawaambii. Yaani ukute mdada anabeba zege, yaani maumbile yanakataa. Nyonga zake ziliumbwa kubeba mtoto, sio zege. Haleluya. Hiyo ni kazi ya wanaume. Mwanaume yeye ameumbwa kubeba mamizigo mazito, kupambana na nini. Hata tutaangalia baadaye uone hata zile hisia na mihemko iko tofauti. Wanawake ni wanajeshi, wako jeshini, wanafanya kazi za jeshi vizuri kabisa, lakini nenda ukamuulize kamanda yeyote, atakwambia tukiingia kwenye vita, mstari wa mbele huwa hatuweki wanawake. Sio kwamba hawawezi kupigana, wanaweza kupigana vizuri kabisa. Kuna vimama vinasumbua kabisa huko jeshini, huko kwenye kulenga shabaha. Akishika hivi anapiga mpaka anazidi wanaume kabisa. Lakini tunatofautiana kwenye mihemko, tuko tofauti. Hujanielewa? Mwanamume anaweza akafanya kazi hapa ya kuchimba shimo, na nyuma yake kuna choo, na akaletewa chakula akala, na choo kiko hapo nyuma hapo. Mwanamke hawezi, ana kinyaa. Kinyaa kinatoka wapi? Wanawake wana kitu nakiita reflective thinking, yaani anafikiri kwa kujihusisha. Kile kinyesi kule anawaza na hiki choo anachanganya. Kwa hiyo yuko hapo wewe anaanza kuwaza. Mwanaume anawaza tu, sikiko chooni na hii ni sahani, kwani nimeenda kule? Tusonge mbele, chakula kinaenda, kazi isonge mbele. Mawazo tofauti hayo. Sasa ukamweka mwanamama mstari wa mbele, vikosi vya mbeleni kabisa kule, anapiga vita kule. Alafu mwenzake wamejipanga, huenda askari watatu, kikosi chao kina askari watatu. Alafu kule kwa maadui kuna sniper, walenga shabaha. Akalenga shabaha kwa mwenzake, akapasua ubongo wake hapa. Mama aone ubongo umemwangukia kwenye combat. Au aone wale maadui wameshika katoto kachanga wanakakata shingo.
Mwanamke hawezi kuvumilia. Hujanielewa. Hujawahi kuona unaenda na mkeo kwenye msiba au hata tu anaangalia movie analia. Sasa unamuuliza kinachokuliza ni nini? Anakuambia vile vitoto vilivyo. Unaona hii ni movie ya Wakorea, hii ya Waturuki. Sio kitu halisi. Mihemko iko tofauti. Mpangilio wa uumbaji pia uko tofauti. Usije ukajidanganya katika hili. Wakati fulani watu wasioelewa Biblia wanafikiri Biblia ina mfumo dume. Hapana. Ni kuna saa inatafsiriwa tu vibaya. Angalia mpangilio wa uumbaji jinsi ulivyo. Mwanzo 2:7. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Nenda fungu la 16 kwenye sura hiyo hiyo, anasema Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula. Fungu la 17, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Hapo mwanamke hayupo, anaelekezwa ni mwanamume. Ndio maana mahali fulani Paulo anasema kwa kuwa Adamu hakudanganywa bali Hawa. Kwa lugha nyingine, mwanadamu mpaka anakula tunda alikula kwa, yani mwanamume anakula akijua kabisa. Maana hakuwepo maelekezo akitolewa, ilitakiwa mwanamume ndiye atoe maelekezo haya. Ndiyo sababu mwanamume yeyote unanisikiliza, unapoamua kuingia kwenye ndoa, ni wajibu wako kuupatia ubongo wako taarifa za kutosha ili uweze kutoa mwongozo kwenye familia yako. Yaani hiyo ni wajibu wako. Lazima uwe unajua jua vitu, yaani hakikisha unaingiza maarifa ya kutosha yawepo. Na kwa asili wanawake walivyoumbwa, wakiona tatizo lolote lazima aulize kwa mwanaume. Na wanaume wote, usipende sana kusema sijui. Sije ukasema sasa pastor, sasa sijui mimi nafanyaje. Yaani mwambie nalifanyia kazi. Akikwambia kitu acha kukimbilia hiyo sijui, kila kitu hujui. Mwisho asema sitauliza maswali tena. Pigwa swali ambalo hulielewi, mwambie hii naifanyia kazi, naifanyia kazi. Na we mama, uache tabia ya kumwambia mwenzako hiki kitu huwezi. Wanaume huwa hawaambiwagi hiyo kauli. Sisi tunaweza mambo yote. Kabisa tunapambana hadi kieleweke. Fungu la 18 Mwanzo 2. Bwana Mungu akasema, si vema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Na tulisema katika tafsiri sahihi, msaidizi wa kufanana naye ni msaidizi wa kumfaa. Sasa tuende taratibu sasa. Mwanamke alitoka wapi na alikuja kujaje? John Gray yeye kwenye kitabu chake cha anasema wanawake wametoka sayari nyingine na wanaume sayari nyingine. Haina maana ni mkweli, ila ni lugha ya kufundishia. Sasa sikiliza maneno haya. Mwanzo 2:21. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatoa ubavu wake mmoja, akafunika nyama mahali pake. 22. Na ule ubavu alioutoa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu. 23. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu, ni nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanamume. Zingatia hayo maneno. Mungu akampa usingizi Adamu, ndipo akatoa ubavuni pake hapo ili aunde kitu kingine. Usiwe na papara hapa, kaa utulie. Leo hii kuna aina ya operation ambayo wanakuzima eneo husika tu, kwingine kote unapiga story na dokta. Wakati wanaendelea na operation, dokta anakuuliza una watoto wangapi? Mnapiga story kabisa, wamekuwekea tu kitambaa hapo, huwezi kuona kinachoendelea, wanamaliza kila kitu. Usije ukaniambia kwamba Mungu amezidiwa teknolojia na madaktari wa leo, kwamba yeye mpaka ampe usingizi atumie nusu kaputi. Usije ukasema hivyo. Siri iko hapa. Wanaume hawaache kama walivyo. Mungu angemwachia Adamu aone utaratibu wote unavyofanyika, jinsi anavyoundwa mwanamke mpaka mwisho. Ina maana wanaume wangepasishiana hizo taarifa na wangejua, wanawake mngekoma, tungewaunda tunavyotaka. Sasa uzuri uko hapa. Ndugu zangu wote wanaume mnaonisikiliza, uzuri uko hapa. Sisi tuliongea na Mungu tukapata muongozo.
Wanawake wakaongea na nyoka akapata mwongozo. Sasa huo mgogoro sasa tunaanza kushindania. Mmoja na mwongozo wa nyoka, mmoja na mwongozo wa Mungu. Wote wako hapo sasa. Sasa usije ukasema kwamba je, wanagombana? Mwanamke alifuata mwongozo wa nyoka, matokeo yakawa ni nini? Na usije ukasema sisi wanaume ni imara kuliko wanawake. Wewe kamuulize Samsoni, atakupa maelekezo kwamba hivi ilikuwa kuwaje. Wote tunahitajiana. Haleluya. Sasa sikiliza hili vizuri. Mwanamke ni mtu ila mwenye tumbo la uzazi. Tutaendelea vizuri, tuelewane tu. Sikia lugha ya mkoloni kwenye Mwanzo 2:23. Anasema hivi, and Adam said, this is now bone of my bones and flesh of my flesh. She shall be called woman because she was taken out of man. Twende vizuri. Woman. Na kurudisha sasa kwenye Kiingereza kile cha darasa cha form 3. Hivi ni form 3 kweli? Walimu wa Kiingereza mnisaidie, mnikumbushe. Hivi prefix na suffix zinafundishwa ni kidato gani? Cha sita. Oh, kumbe nimevuka darasa. Haya. Hapa kuna maneno mawili yamechanganywa. Kumbuka mtu anaitwa man, ambao si tumetafsiri mwanamume kwa maana ya pili. Lakini mwanamke anaitwa woman, ambao tunasema huyu ni mwanamke. Haya ni maneno mawili yamechanganywa. Ukiyatazama kwa kina ni womb man, na womb ni tumbo la uzazi. Kwa hiyo mwanamke ni mtu mwenye tumbo la uzazi. Haleluya. Kwa ukimwona mkeo umemwona mtu mwenzio. Haleluya. Naye pia ni mtu kama wewe. Lakini katika hiyo hali ya kuumbwa kuna utofauti huko hapo. Wakorinto wa kwanza sura ya 11 fungu la 8. Maana mwanamume hakutoka katika mwanamke, bali mwanamke katika mwanamume. Wako sawa lakini tofauti. Nairudia tena ili fungu ili tuone kama hii hesabu ina balance. Maana mwanamume hakutoka katika mwanamke, bali mwanamke katika mwanamume. Hiyo hesabu imeeleweka vizuri? Fungu la 9, wala mwanamume hakuumbwa kwa ajili ya mwanamke, bali mwanamke kwa ajili ya mwanamume. Natulia kidogo hapo. Hiyo ni Biblia, sio mimi. Kwa hiyo mwanamke alitoka kwa mwanamume. Sasa wanafalsafa na washereheshaji wakaweka tafsiri zao mbalimbali, wanasema alitolewa katika ubavu, hakutolewa mguuni ili usimkanyage. Wanasema alitolewa ubavuni, hakutolewa kwenye kichwa ili asije akakukalia. Vyovyote hivyo, mimi ninachojua ni kimoja tu, alitolewa ubavuni na Mungu ana mpango wake. Haleluya. Mengine tutayajua tukifika mbinguni. Hata na mimi nitamuuliza, kwa nini ulimpa Adamu usingizi kwanza? Huenda atanijibu, kale kakitu ulikoambia pale Kinyerezi ulikuwa uko sawa sawa. Au ataniambia ulikosea, sio hivyo. Lakini kila mmoja anamtegemea mwenzake. Fungu la 11. Fungu la 11, Wakorinto wa kwanza 11:11. Walakini, maana hii sentence ikishasemwa hapa kuna kakiburi kanatokea. Paulo anabalansisha, anasema walakini si mwanamke pasipo mwanamume, wala mwanamume pasipo mwanamke katika Bwana. Kila mmoja anamtegemea mwenzake. Haleluya. Kwa hiyo mwanamume akijidai anasema sisi ndio wa kwanza kuumbwa, anaambiwa haya, kaeni wenyewe tuone mtazaa. Na yeye anavyo kiwango anasema kweli haiwezekani, inabidi mwanamke aje. Wote wawili katika majukumu Mungu aliyowapa hakuna aliye bora kuliko mwingine, wako sawa mbele za Bwana. Ni swala kimajukumu tu. Hakuna ambaye anaweza akasema mimi ni bora kuliko mwingine. Haiwezekani. Wanaume na wanawake ni tofauti. Anasema Alan Pease na Barbara, anasema wanaume na wanawake ni tofauti, sio kwa ubora zaidi au ubaya zaidi. Ni tofauti tu. Karibu jambo pekee walilonalo sawa ni kuwa wote ni wa jamii au spishi moja. Wanaishi katika dunia tofauti na maadili tofauti na kulingana na mpangilio tofauti wa kikanuni. Nataka nikusogelee kidogo hapa. Wako tofauti, wote ni wanadamu, lakini wana mtazamo tofauti. Niwaulizeni swali. Ukakuta choo kimoja kimeandikwa wanaume, kingine kimeandikwa wanawake. Ukakuta wanawake wawili wanatokea kwenye mlango mmoja wa choo, una mgogoro wote? Nakuuliza, una mgogoro wote? Huwa wanasaidiana wa vitu. Ukakuta mlango mmoja wanatoka wanaume wawili. Tunaona na nyinyi mmenyamaza. Inamaanisha hivi, choo hiki kimoja, tundu hili, alafu unakuta kuna ndume ngapi zinatoka humo. Si umeona inabidi tuzikalishe kikao. Hii tabia mmeanza lini? Mpaka atuelezee. Nilikuwa namsaidia kufunga gidamu. Kuna gidamu huko. Lakini hawa mama jinsi walivyo wao ni kawaida. Yaani mwenzake anaweza akamwambia njoo nisaidie kitu fulani, ndivyo walivyoumbwa. Hata hivyo katika lugha wana lugha tofauti na sisi kabisa. Yaani wana ulimwengu wao. Ndio maana mtaalamu anasema wao wana ulimwengu wao na sisi tuna wa kwetu, wana ulimwengu wa kwao. Nimesema hili nikalirudia tena na tena. Wenyewe kwa wenyewe wanaweza kuitana dear, sweetheart, kipenzi, hao wenyewe kwa wenyewe. Lakini wanaume wenyewe kwa wenyewe tukiwakuta mnaitana hivyo, tawaita kwenye kikao cha wanaume haraka sana. Wao wana lugha za kwao, wana ulimwengu wa kwao. Sikia, kila mtu anajua hili, lakini ni wachache sana, hasa wanaume, wako tayari kulikubali ukweli. Hata hivyo upo wazi kabisa, karibu 50% ya ndoa zinamalizika kwa talaka. Hey, sikia vizuri hii. Karibu 50% ya ndoa zinamalizika kwa talaka katika nchi za magharibi, na mahusiano mengi mazito hayafikii kuwa ya muda mrefu. Tatizo liko wapi? Wanaume na wanawake wa kila tamaduni, imani na rangi hujadiliana mara kwa mara kuhusu maoni, tabia na mitazamo na imani za wenzi wao. Yaani mgogoro mkubwa ambao unapelekea mpaka ndoa zinavunjika ni aina hizi mbili za jinsia kuto kutambua ya kwamba wanawaza tofauti na wana mitazamo tofauti, japo wote ni watu. Mfano, mwanaume anaweza akaangalia TV, yani ukamwona amekodolea macho kwenye TV, lakini kiukweli haangalii TV. Yaani sio kila saa ukimwona mwanaume amefanya hivi anaangalia kile kitu. Mwanamume anaweza akaangalia TV lakini anawaza vitu vingine kabisa vya kimaisha, au kuna saa hawazi chochote. Na hiyo ni sehemu ya kawaida ya mwanamume kujipatia nguvu mpya ya kifikra aweze kusonga mbele. Ndio maana wao wakipata matatizo wanakimbilia pangoni. Nikisema pangoni sina maana ya pango pango. Anataka awe mwenyewe ashughulikie migogoro yake na umuache ashughulikie shida zake, usimuulize. Yaani ukimuuliza unamkera. Amekuja mzee huko amenuna. Baba fulani hujambo? Anakuambia sijambo. Habari za kazini? Nzuri. Mambo yako sawa? Yako sawa. Acha kumwambia na kuona kama hauko sawa. Atakuuliza umenionaje? Huwa hawapendi kushirikisha watu shida zao mpaka afike mwisho kabisa kabisa. Muache awe kwenye pango lake, apambane humo, na akipambana humo ukikuta tu hataki kuongea, wana taa zao nyekundu wakiziwasha, kwanza wana njano alafu wana red. Ukiona ameanza kuwashia hizo, kaa mbali, usifukunywe mambo. Ya njano ni hii. Ukiona ana majibu ya mkato, anakuambia stay away, niache, nina mgogoro kwenye akili. Taa nyekundu ya mwanaume ni ipi? Anakuwa mkali. Ukiona anakuwa mkali, hiyo ni taa nyekundu.
Atakwambia nina vikao hapa, wajumbe hawaelewani, naomba ukae huko huko kwanza mpaka nimalizane na wajumbe kwenye kichwa changu. Wanawake sasa, wao kwa sababu ni viumbe social vya kijamii, yaani ndivyo walivyo. Yaani wao anataka kila akipata shida yoyote amshirikishe mtu mwingine, aongee. Ndio sababu katika kujua hii sayansi ambayo tunakwenda kujifunza katika hizi wiki zote itapunguza migogoro mingi katika ndoa. Kwa mfano, wanaume wanapoongea wanaongea na logic. Anaongea kitu ambacho ameshaanza kukidadavua kwenye ubongo wake kwanza, kinafaa kuongea. Mwanamke anaongea hisia. Unaweza kukuta mume wako yuko busy na simu. Ingia kwenye ubongo wa mwanamke hapo, wakati anakuona uko busy na simu, vitu anavyoviwaza, unaweza ukasema dunia simama nishuke. Anavyoviwaza yani hata havipo. Tena itokee sasa uko kwenye grupu la kazini kwenu ndio unacheka sasa. Naona mimi hacheki na mimi, lakini kuna mtu wake anacheka naye hapa. Sasa ukimuona mkeo amebadilika, usianze na logic, maana wao wafikiri kwa logic, wao wanafikiri kwa mihemko. Yaani wao wana hisia nyingi. Nenda na hisia zake. Ndiyo sababu ikitokea analalamika, msindikize kwenye ulalamishi wake, ndio kumtoa upepo. Mtoa upepo mpaka uishe. Kwa sababu ukiendelea kumziba upepo unajaa, atapasuka. Sasa mmoja akasema, Pastor, upepo na utoaje? Yaani akilalamika sijui kuna vitu viko hivi, kwa mfano anaweza kaja kwambia, yaani kazini leo amenivuruga kabisa. Majibu ya kiume ni haya, achana na hiyo kazi. Wewe mtoe upepo kwa kuendelea kwenye stori yake. Kazini leo mambo ni magumu, muulize, ehe, yalikuwaje? Tumeona hapo umeshachomeka upepo, unatakiwa utoke ili akwambie yalikuwaje sasa, eh? Atakusimulia, sijui kuna huyu alifanya hivi akafanya hivi. Wewe ehe, ikawaje? Yaani yule ni mjinga kabisa, anachomekea mjinga kabisa huyo, hafai kabisa huyo. Ataongea, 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 upepo ukiisha utasikia, ngoja niangalie watoto hapa maisha yao yakoje hapa. Jua upepo umeisha. Sasa shida ya sisi wanaume iko hapa. Wakati anapoongea akili ya kiume iko hivi, inawaza hivi, mgogoro wake wa kazini unanihusu nini? Kwa hiyo huwa ataweza kumwambia sielewi mambo yenu ya kazini kwenu mimi. Sasa unamwambia mimi sielewi, yeye anaona unamzibia. Nikitaka kuongea unanikatisha. Mwanaume anajiuliza, bosi wako na mimi tuna uhusiano? Mwanamke anaweza kuja kukusimulia alivyoingia kwenye ofisi ya secretary wa ofisi nyingine, alivyomjibu vibaya. Nikaingia hapo, yule mdada, yani kwanza jicho alilonipiga tu nikajua kuna kitu hapa. Wewe umekuwa nabii. Sasa huu upepo unautoaje? Anapoanza, nikafika pale nikaona, yani alivyoniangalia. We mjibu tu. Kuna masekretari wengine wana majibu mabovu, anakuambia, kama huyu wa leo. Hey, sio kuniangalia tu. Mwanaume ana ulimwengu wake na mwanamke ana ulimwengu wake. Ufahamu wa kijinsia hutusaidia kuwa wavumilivu zaidi na kusamehe wakati mtu hajibu jinsi tunavyofikiria inapaswa. Kwa mfano, dada zangu mnisikilize hapa. Wanaume wote walioko hapo watanikubalia. Ubongo wa mwanamume unapata moto pale unapomwelezea kitu ambacho hakifiki mwisho. Mfano, yani hata sijui nitafanyaje. Mtoto anaumwa. Alafu tena kuna habari ya kuchota maji. Nikiangalia tena gesi imeisha. Yaani ukiongea hivyo mwanaume ubongo wake unafanya hivi. Anajiuliza, sasa umeleta tatizo, kwa hiyo tufanyeje? Anataka umpe jibu straight. Nisaidie kuchota maji ili na mimi niweze kumsaidia mtoto anayeumwa. Mwisho wa kunukuu. Mwanaume anakuuliza hizi story zote nyingi unazunguka, unazunguka za nini? Nenda moja kwa moja. Pup. Mfano, Ni kosa la jinai kumwambia mwanamume naomba hela ya matumizi. Yaani hilo neno ni kubwa, mwanamume anahangaika. Hela ya matumizi yapi? Shilingi ngapi? Ni ya nini? Unaweza kukuta tu anakutolea buku mbili pup. Ile 2000 anayokupa usifikiri kwamba eti hajui mahitaji ni zaidi ya hapo. Maana yake anakuambia dadavua. Yaani nina shida nyingi kichwani, unaniongezea nyingine tena. Weka mambo sawa sawa. Sasa kujua hizi tofauti zetu inatusaidia kuepuka migogoro mingi sana. Sikiliza hii. Kupata uelewa bora wa mahali mwenzi wako anapotoka hakika kutafanya mahusiano yako kuwa rafiki zaidi. Kuongeza uvumilivu kwa tofauti zetu haimaanishi kukubali kwa upole uhusiano wenye matatizo au usio na shauku. Hapana. Hii tofauti zinatusaidia ili kuelewa namna tunavyoweza kujibu tatizo linapotokea. Sikia hii sentensi ikusaidie. Si ya kibiolojia, lakini inaweza kusaidia kisosiolojia. Mwanamke ametoka wapi? Naongea na watu wana binadamu. Mwanamke ametoka wapi? Waulizeni hawa wadada, watakujibu hii. Wakiwa na msongo wote, wanapenda kuwa karibu hapa. Yaani wakati anapitia ugumu, mlete ubavuni tu. Mrudishe kwao. Haleluya. Waulizeni watakujibu hivyo hivyo. Yaani wakati ana stress, mambo hayaendi nini. Yaani wakati ule anaeleza hataki awe mbali pale. Huwa wanakumbuka nyumbani walikotoka. Hasa wewe usihangaike sana. Mvute, mrudishe nyumbani kwao ajielezee akiwa kwenye ubavu hapa. Utaona tena saa nyingine ukimleta kwenye ubavu analia. Sasa wanaume nasi tuna shida hapa. Sijasema wana shida, nimesema tuna. Wakati anapolia hapa ndo tunajiuliza, sasa nimekuleta unalia tena nini? Huwa kulia kwao ndio anashusha zile hasira zake. Acha zishuke mpaka ziishe kabisa. Atalia hapo, wewe endelea kuwa naye tu hapo. Mwambie pole. Tena ingekuwa nafundisha tuko wanaume peke yetu, wanawake hebu mjidai kama hamsikii hivi kidogo. Wanaume, haijalishi umemkosea mke wako kiasi gani, haijalishi, ukimuomba msamaha kwa dhati ya moyo wanalainika. Ila ukipiga zile za yaishe, sasa haya nisamehe, si nimeshasema nisamehe, sasa unaongea nini? Lakini ukaenda kwa unyenyekevu kabisa. Nakwambia hivi, usifanye usanii. Itoke wapi? Wana hisia za ziada hao. Waone hivi hivi. Ukifanya usanii anajua kabisa unafanya usanii. Hawa wamama waone hivi hivi walivyo hapa. Yuko hapa mtoto wake yuko kule nyumbani. Tukio baya linatokea hapa alipokaa hapa, anajua kinachoendelea kule. Hawezi kujua ni nini hasa. Anakwambia lakini naona mambo hayako. Kama ananyonyesha nakwambia matiti yamecheza. Jamani dada zangu nawasingizia. Kesi imeishia hapa. Wana namna ambayo anapokea ujumbe msamaha ulioombwa kutoka moyoni. Sikia hili. Mwanandoa yeyote imeze hii. Huwezi na kamwe usijaribu kumbadilisha mwenzi wako. Mtaleta mgogoro kwenye ndoa. Hilo ni jukumu lake yeye, sio la kwako. Haleluya. Jukumu lako ni kubadilisha njia unazowasiliana, unavyo react au unavyojibu na kumjibu mwenzi wako. Kwa ufahamu mpya unapata hekima na nguvu za ziada za kurekebisha namna unavyokabili mambo. Ngoja nidadavue hii vizuri. Unapoona mme wako hapo mwanzoni alikuwa anakuambia vitu vya siri, siku hizi hakuambii, sio kwamba amekuwa mbaya, ila kuna namna ulijibu wakati alivyokuwa anakuambia. Mwisho akaamua kufunga milango.
Unapoona mke wako hakuambii tena vitu, sio kwa sababu kuna kitu ambacho labda yeye ndiye mbaya, ni namna unavyojibu. Kila mmoja anapaswa kufungua mlango kwa mwenzi wake ili aweze kumwambia vitu vya moyoni, maana kiukweli ninyi wawili ndio mnaojenga ndoa na wala sio watu wengine. Ni vitu gani vinasababisha mtu akae mbali? Ukosoaji usiojenga. Hey, sikia hapa. Kuna aina mbili za ukosoaji. Tuna ukosoaji wa kuharibu na ukosoaji unaojenga. Constructive criticism na destructive criticism. Zote mbili ni ukosoaji huu. Utaujuaje? Ukimkosoa mke wako mbele ya watoto, hiyo ni destructive, ni ukosoaji unaoharibu. Mkeo amefanya kitu hakiko sawa, yani potezea kama hakuna kilichoendelea. Alafu mkiwa chumbani sasa ndipo naambia, lakini kuna kitu pale hakijakaa sawa. Hiyo ni ukosoaji unaojenga. Haleluya. Kama mume wako kuna kitu amefanya hakiko sawa, mtetee mumeo mpaka mwisho. Mkiwa kule ndani wenyewe sasa naambia, unajua pale nilikuwa nakutetea tu kwa sababu wewe ni mume wangu, ila pale ulichemka. Yale majibu uliyotoa yale hayako sawa sawa. Mfichie siri. Kwa mawasiliano bora unaweza kutoa msaada unaotafuta kwa ufanisi zaidi, na matokeo yake utafanikiwa zaidi kupata msaada unaoutaka. Kwa lugha nyingine, bonyeza kitufe sahihi. Wewe umebonyeza play, unataka mziki unyamaze, wakati unataka ubonyeze stop. Ukiona watu wengi waliofanikiwa ni wale waliojua kubonyeza button sahihi. Siku hizi dada zangu, wanaume wote msiwaone hivi, wameshajua. Wakiona message za mapenzi zinamiminika sana kwenye ndoa, anajua anataka kutolewa hela. Yaani ile mapema tu anawahiwa, baba fulani, najua nakupenda sana. Waza, hii nakupenda sana haijasemwa. Leo kuna nini? Anasubiri baada ya dakika niongezeka mtaji. Ndio maana. Sasa zoea zoea kumwambia ili hata siku nataka kamtaji isionekane ni gia. Bonyeza button sahihi. Leo bila njia chanya ya kutafakari miitikio yetu ya tofauti, tunaweza kwa urahisi kulaumu matatizo yetu kwa wenzi wetu badala ya mbinu zetu wenyewe. Kutegemea au kudai kwamba wanaume na wanawake wafikirie, wahisi na wajibu kwa njia sawa kutatufanya tushindwe na kuvunjika mioyo katika mahusiano yetu. Kwa lugha nyingine maana yake ni nini? Usitarajie mume wako afikiri kama mwanamke na mke wako afikiri kama mwanamume. Tuna fikra tofauti. Ukielewa hili, utaelewa namna ya kuwasilisha mada vizuri. Ni vizuri kumwambia hisia zako kwa lugha ambayo anaweza akaielewa. Wanaume na wanawake wanaelewa mambo tofauti kabisa na wanayapokea tofauti kabisa. Endapo tutaelewa hizi tofauti zetu, itakuwa ni msaada mkubwa katika ndoa zetu. Tofauti za kijinsia hujitokeza zaidi baada ya kuhusika katika uhusiano wa karibu, kupata watoto pamoja, au wakati tunapokuwa katika msongo mkubwa wa mawazo. Ninamaanisha nini? Kama hujakaa na mtu muda mrefu, anaweza akawa msanii. Narudia tena. Unaweza ukaona sasa hivi mkiwa kwenye uchumba, dada yangu, mdogo wangu, mko kwenye uchumba, mnaongea vizuri kabisa, mambo yako sawa, anafanya usanii ili aweze kujibu kulingana na mazingira. Wanaojua ndoa ni watu ambao wako kwenye ndoa. Ni kwenye ndoa pekee unajua tabia halisi ya mtu. Haleluya. Ni kwenye ndoa pekee ambako mnatofautiana, lakini mtaingia chumba kimoja. Na hapo ndipo tunaonyesha ukomavu. Kwa lugha nyingine, upendo ni hekima, sio mhemko. Kama unasubiria mhemko, usije ukaingia kwenye ndoa. Maana yake ni nini? Kuna siku kwenye ndoa utatenda mambo mazuri, sio kwa sababu unajisikia, ni kwa sababu kwa kutenda jema utakuwa umemsaidia mwenzako. Tusimame tuombe.
Baba yetu na Mungu wetu, umetuumba wote wanaume na wanawake tukiwa ni binadamu au ni watu, lakini tuna utofauti. Tusaidie tofauti hizi tuzitumie kwa ajili ya kujenga na ufanisi katika ndoa. Ninaomba kwa ajili ya ndoa yoyote inayopitia machungu na magumu katika masaa haya, wewe uliye daktari mkuu, wewe uliye mshauri mkuu, ukaiokoe ndoa hiyo. Kila mmoja katika ndoa hii yenye changamoto, mfanye ajue wajibu wake na nini cha kutenda ili kuiokoa ndoa. Asante maana umesikia na utatenda. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen.